Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Makofi ya shukurani na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Shangwe na nduru kwa Yesu, maana hakika anajibu maombi. Haleluya kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi, maana hakika anajibu maombi. Haleluya, haleluya, amen. Milele na milele sifa na zivume Ndugu huko bara juzi walipiga simu,
A brother from a country called the other day.
tuombeeni huko, mvua imesimama,
Praise for us. We don't have the rain right now.
mimea inaumia na jua.
You know, the crops are suffering from the hot sun.
Usiani Gishu County, sijui county na huko Chwele, sijui ni Bungoma huko.
I don't know who was in Gishu County. Sites of Chwele and Bungoma.
Jana wanapiga simu wanasema tangu juzi mvua inanyesha, mvua inanyesha.
The other day they called yesterday. They say from the other day it's raining and raining and raining.
Haleluya!
Hallelujah.
Mvua inanyesha, wanasema asante, Mungu awabariki huko Mariakani.
They say, thank you so much. It's raining. May God bless you in Mariakani there.
So Mungu wetu anasikia maombi tunayo.
So our God hears the prayers.
Hata kule haijafika itafika kwa jina la Yesu.
Where it has not rained, it will rain in the name of Jesus.
Ndio shuhuda kama hizo ukizisikiza basi unapata imani kwamba Mungu tukimwomba anasikia.
Those are such testimonies. When you listen to them, so you get the faith that once you pray to God, He hears.
Mimi nami wacha nipeleke langu, naamini nikiombewa nitapata, ukijaliwa kusikia.
Now let me, I believe when I'm prayed for, I'll receive if enabled to listen.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Inatupa imani Mungu wetu.
It gives us faith our God is.
Wiki iliyopita huko Nakuru Njoro, Pastor Muhoro akasema nimetembelea ndugu zangu huko, maharagwe, mahindi, mvua imekaa mawiki mengi mengi haikuna.
Last week, around Nakuru and Njoro, Pastor Moro said, I've visited my brethren, beans and maize, for so many weeks.
Na ndugu zangu wanasema utuombee huko.
My brethren said, you pray for us from that side.
Na ilikuwa sijui ni Jumatatu ile, Alhamisi haijafika, nikamwambia tunaomba.
It was around Monday there. Before Thursday, I told them we are praying.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia tunaomba.
I told him we are praying.
Kawa nikitembea huku nasema Mungu atimizie imani yao.
I used to walk around and say, God fulfill for them there.
Mungu amwanzishe atimizie imani yao hao.
God of the founder fulfill for them there.
Maadamu wameamini huku tukiomba.
So long as they believe when you pray here, not till Thursday, every day God works.
Sasa mpaka Alhamisi, kila siku Mungu yuko. Nikasema Mungu atimizie imani yao.
I said, God fulfill for them their heart desires.
Kufikia Jumanne mvua ikaanza kunyesha huko.
Come Tuesday, it started raining.
Kama kunyesha.
Those sides.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Muhoro akawa hapa Jumatano.
Pastor Moro was here last Wednesday.
Akasema ndugu wana shukurani zao.
He said, brethren are so grateful.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa na shughuli zake yeye, lakini akaleta shukurani za ndugu zake hapa.
He had some businesses, but he brought gratitude from brethren.
Amen. Mungu wetu yuko.
Amen. Our God is there.
Hata leo ukijaliwa kusikia, kinasema imani huja kwa kusikiza, kusikiliza neno la Mungu.
Even today, be able to listen. It says faith comes from hearing. Hearing the word of God.
Kusikia.
Hearing.
Pale una imani utapata imani.
Where you don't believe, you'll get the faith to believe.
Haleluya.
Hallelujah.